Anayeitwa mama yake Ishmael, Hajiri, aliondoka nyumbani kwa Sara kwa sababu Sara alimtesa akiwa mjamzito, na akakasirika ndani, akataka kuondoka. Sio akataka kuondoka, akaondoka. Biblia inasema malaika akamkuta Sara, akamkuta Hajiri mjamzito porini. Akamwambia Hajiri, unaenda wapi? Akamwambia, nimechoka kuteswa na Sara. Mbingu ni mbingu za uradidi. Malaika akamwambia, rudi, nenda kanyenyekee kwa Sara anayekutesa. Sasa wewe umeteswa na hiyo kazi yako, hata hatujakuona kwenye Facebook wala hujaandikwa hata kwenye Instagram. Umeteseka wapi? Kuna watu walioteseka na ikaandikwa kwenye Biblia, mateso yaliyoandikwa kwenye Biblia. Malaika angemwambia, okay, ngoja ni take care, I will take care for you, you must have some rest. Kwanza wewe ni pregnant, kwa hiyo you have to rest. Oh my God, I'm very sorry for that. Never. Mbingu hazinaga hiyo sura. Mbingu zina sura ya mbuzi, hazina sura ya poda hata siku moja. Kwa hiyo akamwambia, utarudi kwa Sara ukanyenyekee na aendelee kukutesa. Rudi kwa Sara akakutese, na wewe kazi yako ni kunyenyekea pale pale unakoteseka. Kwa nini? Huyu binti alikuwa ni mjamzito, anaondoka kwa Sara akajifungulie porini. Hakuna chakula, hakuna mapempas, hakuna huduma ya kijamii, hakuna nini, anaenda wapi? Kwa hiyo Hajiri akaambiwa na malaika, rudi kanyenyekee. Aliporudi alikuja kukaa kwa Sara miaka 15. Miaka 15 na mateso yako pale pale. Alafu baadaye akaondoka. Ibrahimu akampa chupa ya maji, akamfungia na mtoto mgongoni, akamwambia ondoka. Akaenda. Alipofika njiani maji yakaisha, lakini malaika tena akatokea akamwambia, sasa now you are, nitakufanya kuwa na upako wa kisima. Akafungua macho yake akaona kisima katikati ya jangwa, na akakaa pale, akamlisha mtoto, akamnywesha mtoto yale maji, akakaa pale jangwani. Anointi yake ni ya kisima, na kisima cha maji ndicho kilichoanza. Lakini kwa sasa kisima cha Hajiri, mama wa Waarabu, ni visima vya mafuta. Ndio wanatoboa mafuta hapo ardhini dunia nzima. Wana anointing ya visima, vilitoka kwenye maji vikaja kwenye mafuta, na dunia nzima inahitaji mafuta kutoka Saudi Arabia, na hakuna namna dunia inaenda bila visima vya Hajiri hapo porini. Ujue Mungu ni noma. Nisaidie kupiga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo sijui inawezekana ndani yako una hasira ya namna gani? Yaani una hasira ya kitu gani ambacho kila saa unajisikia kama nitoke? Kuna wengine mpaka wanaambia waume zao, mimi huko nje mimi natafutwa eti. Unatafutwa. Unasubutu kumwambia mume wako kabisa nyumbani, usinisumbue sumbue huko nje mimi natafutwa. Are you serious? Huko nje kuna watu wengine wananitafuta. Yaani imeandikwa nini kwenye Biblia? Na wewe unaongea kitu gani? Na wanaume wengine hali kadhalika wanawaambia wake zao hivyo, huko nje mimi natafutwa. Yaani ni kama unataka kutoka, yani unatafuta yani hivyo unataka kuondoka zako, unataka kusepa. Yani Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Limao wanasema unataka kusepa hivyo. Lakini nataka nikuambie, kabla haujaondoka mahali, angalia viasira. Kuna watu wanaachaga kazi alafu wanakuja kutafuta kazi maisha, hawapati kazi nyingine. Na kuacha kazi ovyo ovyo wakati mwingine ni laana. Don't move. Siondoke mahali kwa sababu ya changamoto, kwa sababu dunia nzima imejaa changamoto. Hakuna mahali unaenda pasipokuwa na changamoto. Hiyo kitu haipo hata siku moja. Utaenda utakutana na changamoto kubwa zaidi. Na kuhakikishia, hakuna mahali ambako utaenda ili urest in peace. Ninachokuomba, ukitaka kupumzika kwa amani, hamia mbinguni, kufa kwanza, ili dunia nzima tukutakie rest in peace. Lakini hapa duniani unatafuta mahali pa kwenda kuresti, haiwezekani. Ukitoka bandari ukienda railway utakuta changamoto. Ukitoka hapa, ukitoka kwenye mashirika ya umma ukaenda mashirika ya binafsi utakuta changamoto.
Ukitoka mashirika ya kawaida ukija mashirika ya dini utakuta changamoto. Lazima changamoto iko pale, ili mradi kila mahali unapokwenda kuna watu na unaenda kudili na binadamu. Nakwambia utakutana na changamoto. Kama hutaki, hamia mbinguni. Malaika wanaimba usiku na mchana wimbo wa mwana kondoo na Musa. Unataka kwenda lini mwenzangu? Lini unataka kwenda? Mimi niko hapa mzikaji. Lini unataka kuondoka? Halo, hebu punga pamoja na mimi hapa mkono. Haleluya. Lini unataka kuondoka? Lakini hapa duniani uishipo ni tufani daima.